Dunia iliwahi kushuhudia kihoja wakati fulani. Alijitokeza mzee mmoja akaanza kusema, Mungu ameniambia nitengeneze safina. Safina ni mfano wa meli, na katika mazingira yale hakukuwa na ziwa wala bahari wala mto mkubwa. Kashangaza sana. Baadaye kuna vijana kwa wazee, wa mama kwa mabinti, wakajitokeza kwamba mzee, unachanganyikiwa, tunaona na macho. Akawasihi wasaidiane kujenga safina ile. Kila mwenye dhiaka na mwenye matusi alijaribu kuonyesha mbwembwe zake, ujuzi wake, uwezo wake wa kukebei, kukejeli, kutukana na kudhihaki. Yule mzee kwa sababu alikuwa ameelewa kile kitu anachokifanya, endelea kufanya ile kazi akaimaliza. Baadaye Mungu huyo huyo asiyeonekana, ambaye ni upuzi sana sehemu kubwa ya watu, kamwambia okay, pole pole Noa, basi sasa hebu nenda kawaambie watu waingie tu, na kama wakuhusika waingie tu, na kama hawajalipa gharama zozote waingie. Baadaye watu wakaitikia mwito, vijana kwa wazee, wamama kwa mabinti. Baadaye wakaingia. Cha ajabu wakakuta mle ndani hakuna vyumba wala vichaka vya kufanyia umalaya, hakuna pombe mle, hakuna sigara mle. Kuna namna nyingi za uvaaji wa uhuru uhuru tu, wa kwamba chochote unachotaka kuvaa unavaa mle. Kiujumla ni uniform, lazima uonekane kwa nidhamu fulani, useme kwa nidhamu. Basi mmoja baada ya mwingine akawa anaingia, anaangalia, humu wanakataza wanawake, akawa anatoka. Humu wanakataza pombe, akawa anatoka. Humu wanakataza kuvaa kwa uhuru, wanaendesha kishamba kishamba, wanapenda mambo ya kufuatiliana fuatiliana. Humu wanakataza rushwa, hauwezi maisha wenyewe bila rushwa hauwezi. Basi ikafika mahala kila mtu anaingia, na baadaye anayetoka mlangoni anawaambia wengine kwamba nijua sehemu yenyewe mle kuna vitu vya maana, unaweza ukapata starehe zako, kumbe hamna kitu. Sijui hili lizee hili lina dili gani nataka kupiga hapa. Kile kitu kweli limetengeneza kinavutia, lakini biashara gani nataka kupiga hapa, nataka kutufanya maboya sisi. Baadaye Mungu akaona basi Noa, waite wanyama waingie wawili wawili. Noa akawa mwaminifu, akakusanya wanyama wawili wawili, kawaingiza ndani ya safina. Wakasema sasa Noa ingia ndani, naye Mungu akafunga mlango. Fumba na kufumbua, mvua nyingi ikashuka toka juu mbinguni na chemichemi zikatoa maji chini. Maji yakaanza kujaa, watu wakaanza kukimbia huku na kule wakipiga kelele, balaa gani hili linatukuta duniani? Wasioweza kuogelea wakawa wanazama wanakufa, wengine wakawa wanapanda milimani naogelea wanaogelea. Ghafla wakashangaa meli ya Noa inaelea juu ya maji. Ndipo wanawake kwa mabinti, wazee kwa vijana wakalia kilio cha uchungu na kusikitika, wakihitaji msaada wa Noa na kusema, Noa, tazame vizuri usoni Noa, tunafahamiana mimi na wewe. Kila mtu akataja namna wanavyoweza kufahamiana na Noa. Kilio chao kikawa hivi: Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie.
Oh, Noa, Noa,
Fungua mlango tuingie,
Noa, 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 Noa,
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Noa, Noa,
fungua mlango tuingie, Fungua mlango tuingie,
ndivyo walivyolia. Wewe Noa, Noa,
fungua mlango tuingie,
angalia Noa tunakufa, angalia Noa tunazama, angalia Noa twateseka.
fungua mlango tuingie, mlango tuingie, Mlango tuingie,
Wewe Noa, Wamama walilia, vijana walilia, mabinti warembo walilia.
Fungua mlango tuingie, Fungua mlango Fungua mlango tuingie,
Noa, Noa, sisi ni rafiki zako,
Fungua mlango, Fungua mlango tuingie,
tulikula pamoja, sisi ni wajomba zako, sisi ni dada zako,
Fungua mlango tuingie, Fungua mlango tuingie, Fungua mlango tuingie,
wewe Noa, Noa,
Fungua mlango tuingie,
Noa, turumie Noa,
mlango tuingie.
Mlango wa neema hii iliyo wazi sana kwako, iko siku utafungwa. Tamani ufunue kinywa, unene, ujitetee, uombe msaada, lakini utakuwa hauna uwezo huu. Utakapokuwa umekaa ndani ya jeneza na tayari umeingia kwenye kiti cha hukumu, utapiga kelele kama tajiri aliyesema, tuma watu duniani wakawaambie ndugu zangu wasije wakaja mahali hapa pa mateso. Lakini Mungu atakwambia kama anavyowaambia ndugu zako waliokutangulia, ya kwamba wasipoisikia injili hii ambayo na wewe uliita upuzi, uliita ujanja wa wachache kujinufaisha, hata angetoka mtu kutoka kwa wafu, watashangaa siku mbili tatu tu, wataingia kanisani siku mbili tatu, wakiona kuna bana sana, anza kusema tutaokoka baadaye, ngoja ngoja kwanza, tuko nyuma, tuko pamoja katika roho. Najua dhahiri kwamba hadithi hizi sasa zimekuwa za kawaida sana katika kizazi hiki. Hata wahubiri wengi wameona wala ngoja tugeukie pesa, utajiri. Hivyo na watu wakiingia kanisani wanaingia ili waponeko magonjwa tu au watabiriwe mali na utajiri. Na ni kweli kuna baadhi ya tu mambo akiona umekataza kanisani wanaweza akafanya, kwa sababu si wanangoja utajiri, wanangoja wachumba, wanangoja magari, wanangoja pesa. Lakini wakati huo huo pia na huku nje wako makini sana, huku nje wako, ndani wako. Wahubiri wenyewe sasa hivi nao kichwa kinacheza kama saa, ndani wako, nje wako. Njia za kuwaibia watu ni kuwatumainisha kwamba utapata gari, wachumba, pesa na nini, kumbe wao wenyewe ndio wanavitamani. Mfumo ule ule wa kiganga kiganga, mganga anakuambia hii nikupe utajiri, toa kwanza. Na wenyewe vile vile mifumo ya kiganga kiganga, kwa sababu walishajua huyu Yesu ni uongo, huyu ni kupiga hela tu, jenga nyumba kali, magari makali. Baada ya kuzichuma hizo pesa kwa wasiojua kwamba mjini shule, kijijini nguvu, kujipatia utajiri kwa sadaka na mafungu ya kumi ya watu wenye tabia chafu ni kushiriki laana yao. Kama ilivyo kawaida, wanadamu mnazipaga uzito habari za wakati uliopita. Kwa wakati huu pengine zile za ovyo ovyo, chafu chafu, za mipira mipira, za kutabiriana utajiri, mali wa chumba kwenda Ulaya, za umalaya umalaya, wizi wizi, rushwa rushwa, ndo zinazovuma. Sio jambo jema. Wanadamu, kawaida yenu jambo jema mnaanza kulitukuza wakati wake unapokuwa umepita, lakini si siku nyingi kutoka hivi sasa utalia kilio hiki wanacholia ndugu zako wengi waliokutangulia.
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Oh, ndivyo utakavyolia,
fungua mlango tuingie,
oh, ndivyo utakavyolia, si muda mwingi kutoka sasa,
fungua mlango tuingie,
ndivyo utakavyolia, wakati huo umebanwa, utataka sana kuingia, na wengi wenu neema inakuwa imefungwa, ndivyo utakavyolia saa ile unaondoka duniani, ndivyo utakavyolia, utaita Mbarikiwa.
mlango mlango tuingie, mlango tuingie, mlango tuingie,
Nilisikiliza sana nyimbo zako, hata za tenzi nilikuwa nazo, hata za mahubiri nilikuwa nazo, hata za filamu nilikuwa nazo, hata za content nilikuwa nazo, hata zile za sifa nilikuwa nazo. Vitabu vyako nilisoma ama niliviona sokoni. Utataja majina ya wahubiri, utawaambia sasa niko tayari, sasa niko tayari, Si muda mwingi kutoka sasa. Leo cheka pesa sana, dhihaki, tukana upendavyo, toa kila sababu uwezayo, sema nitaokoka nioe kwanza, sema kwanza nimalize shule, sema kwanza nizae mtoto, sema kila sababu uwezayo, sema kwanza nitafute pesa, sema kwanza nijenge nyumba. Si muda mwingi kutoka sasa, utalia kijana, utalia wewe baba, oh, wewe binti utalia, ewe mwanamke wewe. Wahubiri wengi wenye nia njema wamekuwa wakitoa gharama za kila namna watafute nia na moyo wako, lakini kwa kuwa umewahi kuona watu wakitapeliwa kwa njia ya neno la Mungu, ama we mwenyewe umewahi kutapeliwa, basi umekuwa mkaidi, jeuri, mwenye kila namna ya kejeli na matusi, ukisema wote hawa ni wahuni, wote huu ni uhuni, yote hii ni biashara. Si muda mwingi kutoka sasa, Mungu atalipiza kisasi cha gharama zote zilizotolewa kutafuta moyo wako, na ndipo utalia kilio kama walicholia wenzako, wakasema Noa, Noa, fungua mlango. Upo wakati, si muda mwingi kutoka sasa, mwanangu, utapiga kelele ukiwa hospitali, ukiwa umelala kwenye kitanda unakoroma. Wewe utajua kwamba unaita tu ili upewe msaada, na kumbe unakoroma tu. Mungu akusaidie, geuka.